Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu,
Wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Sana. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na imani kubwa na mashabiki wengi kama alivyosema msema chochote MC, ametamka jina langu vizuri kabisa, Sheikh Shafi Omar, na ndugu yangu Sheikh Sharif swaiba wetu, shekhe wetu, ni mtu ambaye nimeweza kufahamiana naye kwa siku nyingi sana. Ni mtu ambaye kwa siku ya leo nikamwambia maeneo haya nitakanyaga, na najua wapo watu ambao Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa mimi sina maneno mengi, najua muhusika mkubwa mnamsubiria, na mimi nataka tupite kwenye burudani kama alivyosema, si ndio? Asante sana. Basi nitachukua dakika kama 5 hivi nitamaliza, atapanda shekhe. Na hii ndio ambayo huwa tunafanya hata tukiwa na viongozi wakubwa wakubwa nchini Tanzania. Unasafisha njia, watu wanakaa vizuri, mambo yanakwenda. Basi bila kupoteza muda tusikilize hapa. Hii sehemu inaitwaje?
Hapa Tongani.
Mtongani. Basi tunafanya vile kama leo Mtongani tumetembelewa na waandishi wa habari kutoka ITV. Tuwasikilize. Habari za muda kama huu, msomaji wako usiku huu ni mimi Abdallah Mwaipaya, na huu ni muktasari wake.
Yalla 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 yalla.
Mtongani. Hatimaye Sheikh Sharifu Firdausi leo amehudhuria katika mikutano mbalimbali ya kuweza kuombea.
Yalla yalla.
Wakati tukiwa katika maeneo ya Mtongani, viongozi mbalimbali waliweza kufika, lakini hapa tulipata kusikia si mwingine ni aliyekuwa huyu, si mwingine, tumkaribishe kwanza Mufti wa Tanzania, alikuwa na haya ya kuzungumza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini mimi nimefika katika mawanda haya nikiwa kama mgeni kabisa, na leo naomba nimuinue kijana wangu Firdausi aweze japo hata kupunga mkono. Waislamu wanasema almuslimu akhi muslim wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Simama hata apunge mkono basi. Asante sana. Nimelibariki kongamano hili na niwaambie tu, ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako yatakuwa vizuri na mwisho wa siku Allah atakusaidia. Waislamu takbir.
Allah.
Tukiwa bado tunaendelea katika mawanda hayo, bado kuna viongozi mbalimbali walitaka kuzungumza, na hapa tulipata kumsikiliza si mwingine ni aliyekuwa mbunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee, alikuwa na haya.
Allah.
Mheshimiwa, naomba nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru sana watu wa Mtongani, na mimi niwaambie tu kwamba nipo hapa na nafurahi sana huduma ambazo nazitoa Sheikh Sharif, kwa kweli Mungu ambariki sana. Lakini tukiwa katika maeneo hayo tulipata kumsikiliza si mwingine huyu ni alikuwepo huku kutoka kwenu Mtongani kwa mbele kabisa Mbagala, ni sehemu ambayo anakaa mwigizaji huyu wa sanaa, si mwingine ni almaarufu kama Kingwendu, alikuwa anataka kuwasalimia naye.
Kama kawaida. Tunakula dua, tunakula raha duniani. Leo tupo Mtongani kwa raha zetu. Haleluya.
Nakupa dawa kwanza, dawa ya mwili unapata raha duniani. Kucheka ni dawa. Ukitoka hapo unapata dawa ya Sheikh Sharifu kwa raha zako. Na mimi utanipa ngekewa. Unafanya mchezo kila nikipita na mimi nasema na mke mmoja naongeza wa pili, nasema I love you.
Sio huyo tu, tunaye si mwingine aliongozana na rafiki yake kipenzi kabisa. Huyu si mwingine ni Senga pamoja na Pembe, walikuwa na haya. Mwe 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 ni mrangu tasirimu. Yaani hapa hakuna mvurugo, hakuna nini. Ukileta ibilisi anapigwa dua. Hapa tupo tunafurahi, yaani hapa hakuna mvurugo wowote. Tunajimwayamwaya, siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe, wasalimie watu kidogo.
Salala. Yeni. Salamu alaykum wala. Wewe Sheikh Sharifu una hatari. Una balaa, yani una balaa, yani una balaa, balaa, balaa.
Taratibu sasa. Hapa huko sehemu ambapo unaweza ukatulizwa na fosifosi wapo. Ukileta mvurugo wowote hapa unaweza.
Kwani mimi nimebisha?
Lakini pembeni yake alikuwa Bambo, alitaka kuwasalimia.
Alo. Hakuna shida. Nimewapendi yenu yenu. Haki ya Mbogo binti Muhammad. Sijawahi kufika huko Mtongano, lakini nimewafurahi sana. Alo. Nimewapenda. Naweki pozi ya kupokea ngekeo. Alo.
Inatosha eh? Eh? Bado nani? Eh? Unasema nani? Mimi niwaombe jambo moja tukikubaliana. Muda wangu kidogo si rafiki, ila shekhe ningeomba anikaribishe siku nyingine, nikiwa na maana kubwa. Hapa nimefanya wachekeshaji wengi, lakini ninaifahamu kabisa kipenzi cha shekhe, yeye bwana anampenda sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ninawaomba, nina sauti nyingi sana. Watu wengi mkiingia katika YouTube yangu utaona, ukiandika tu JK Comedian unaona vitu vingi sana. Ningeomba kwa leo, nitakapokuja siku nyingine nitakuwa nasikiliza chaguo la msikilizaji, alafu hapo hapo, na ikiwezekana shekhe unipe watu hata watano siku hiyo ambao nitatoa sauti zao hapo hapo. Lakini kutokana na muda, alafu mimi sitaki kutaja timu gani leo mimi kati ya Simba na Yanga, naweza nikaharibu hali ya hewa. Lakini najua, naomba niwamalizie kwa kuwapatia baraka ya viongozi wetu. Huyu si mwingine ni rais aliyekuwa mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye amenipa jina la JK. Karibu. Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Waheshimiwa Viongozi mbalimbali wa serikali, waheshimiwa mashehe mliotoka sehemu mbalimbali, assalamu alaikum. Nimefurahi kufika katika sehemu kama hizi, lakini vile vile nafurahi zaidi katika kuleta amani, mshikamano na kuweza kutunza amani yetu. Napigia simu na kutoka kwa mheshimiwa shehe wangu huyu, nilikuwa Msoga kule, nikasema nitakuja na leo nimekuja. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, niwatakie tu kwamba kila la heri, kapate mafanikio mazuri ya kuifanya Tanzania iwe na amani na amani zaidi ya mafanikio katika mioyo yenu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana viongozi mbalimbali hata wa serikali ya mitaa kwa kuweza kutoa eneo hili kuweza kuwaelewa. Lakini wa mwisho kabisa ni John Pombe Magufuli. Naomba nichukue fursa hii, Mtongani oye! Sharifu oye!
Nimefarijika sana
Kuweza kuwepo katika maeneo haya, na niseme kabisa kutoka katika sakafu ya moyo wangu, mimi nimefurahi mno,
wakati nakuja, nilitaka kumwagiza makamu wa rais
lakini nikasema lazima niende mwenyewe ili kusudi kama kuna shida za serikali na mimi nizitatue humo humo. Kwa hiyo kwa hili ni wasifu sana viongozi wa serikali mbalimbali, mumeweza kunifanya nifike hapa, na mimi nimewapenda sana wakina mama. Na katika dua hii
Sheikh Sharifu, hebu simama unipe mkono bwana.
siasimame ndugu zangu, hebu njoo hapa. Unanipa mimi, lakini mimi ni mtu ambaye
Ehe,
unataka nikupe na EFD mashine na risiti, usije ukanidai risiti. Hizi ni za kwangu,
una uhakika? Usije baadaye ukamtuma mtu ukasema, lakini mimi wewe nakuamini.
ngoja niziweke hapa. Hebu njoo, hatujamaliza shehe, nipe hata mkono na mimi nipate baraka.
Nimefurahi sana. I'm very proud of you.
Sharifu oye! Sharifu safi.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wewe ni mwenyeji wa Tabora, tena ni mtani wangu. Tabora wamejaliwa sana ndugu zangu, na mimi niseme hakuna mtu yoyote atakaye kuzingua hapa. Hii ni sehemu ya wananchi ambao wanateseka na matatizo mbalimbali, na ninyi kama viongozi mnatakiwa muwasaidie hawa.
Nimefurahi sana. Thank you very much.
Mimi ninafurahi sana ndugu zangu, na msema kweli, mpenzi wa Mungu, haya mambo yapo, na katika masuala kama haya ni lazima tuangalie panapopatikana uzima tukimbilie.
Baada ya kusema hayo, kiongozi wa serikali yupo hapa? Hayupo. Ehe.
Fikisheni salamu
Mimi namaliza kwa kusema endeleeni kupata dua,
kwa raha, mustarehe na amani.
na mimi nawatakia mafanikio mema. Mungu akawabariki. Na mimi kuna wakati fulani natamani kuwa Muislamu kwa sababu kuna kitu nakipenda pale kwenye kipengele cha kuoa wanawake wawili. Mimi hapo ningekazana kweli. Lakini baada ya kusema hayo, kwa sababu huu ni mkutano wa dini na wa uponaji, mimi niseme Mungu akawabariki sana.
Asante sana, nawashukuru sana. Shehe, nimemaliza baba.
Kwa hiyo tumsikilize baba wa taifa hili ambaye leo hii tunakaa kwa mikusanyiko mbalimbali bila kuangalia kwamba amani inaweza kapotea muda wote. Yeye ndio alitupa amani hii na alipigania kweli kweli. Tumsikilize.
Kwanza tunataka Watanzania watambue hili. Nchi yetu haina ukabila na wala nchi yetu haina udini, na tunazungumza hivyo, Sasa viongozi mbalimbali wa serikali tunazungumza kila siku katika majukwaa yetu, tunazungumza hivyo. Tunataka amani ya nchi yetu iendelee kuwepo, na tunataka viongozi wa dini waendelee kukemea yale ambayo yanaonekana mabaya mabaya. Kama unataka kuleta uzushi barabarani huko, hatutaki kuiweka Tanzania pabaya. Kwa hiyo nazungumza hivi kwa kusema kwamba nchi yetu ni nchi ya amani katika dunia. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jamani, naitwa JK Comedian kiongozi. Baada ya kusema hayo, mimi tumsikie.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile niseme tu kwamba nchi yetu imejaliwa kuwa ni nchi ya amani. Unapoenda popote pale utaambiwa Tanzania ndio kisiwa cha amani na sio mengineyo. Tuendelee kuidumisha amani ya Tanzania, na hili nalisema mbele ya viongozi. Viongozi mpo?
Jamani, asante. Taki.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.